Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kwa mara nyingine kudirikana katika ibada hii tukufu, katika mahala patukufu, katika nyakati tukufu. Walhamdulillah thumma alhamdulillah. Juma mbili zilizopita tulizungumzia hii ni aya ambayo kwamba nimeisoma, waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilaik qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay. Tukaizungumzia rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukawazungumzia wale ambao kwamba khusisu birrahma, kisha tukaja tukawazungumzia wale ambao kwamba wamenyimwa rahma ya Mola au watanyimwa rahma ya Mola siku ya Kiyama, pamoja na kwamba rahma ya Mola ni kundufu, kila mmoja yuwafaidika na yuaishi kwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya hini kuna kipengee cha mwanzo ambacho kwamba ni waktub lana fi hadhihi dunya hasana, na tuandikie sisi katika hii dunia mambo mazuri. Hivyo tutataka tukizungumzia hichi kipengee kwa maudhui ambayo kwamba imebeba jina tahammal mas'uliyata hayatik, jibebeshe majukumu ya maisha yako. Ni maudhui muhimu sana, ni maudhui ya kiduniawia lakini ya kujenga ukhrawia, kwa sababu mwanadamu katika kuishi kwake amali ambazo kwamba atazifanya ima ziwe ni a'mal duniawia au ni a'mal ukhrawia. Amali zote ambazo kwamba mtu atazifanya, mathalan leo tuko msikitini hapo katika ibada ya Juma, ni amali gani? Ni amalun ukhrawiyun, ni amali ya kiakhira. Lakini ukitoka hapa au kabla ya hapa ulikuwa kazini ukitafuta shilingi ya halali, sasa ni al-amalu ad-dunyawi, ni matendo, ni amali za kidunia. Na zote Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaka mwanadamu afanye uzuri. Rabbana atina fid dunya hasana, twataka mazuri ya dunia. Tayib, ni yapi mazuri ya dunia? Ambapo kwamba baadhi ya ulama wamekwenda kuifasiri rabbana atina fid dunya hasana ni zawjatun saliha, lakini hasana bikulli hasan, kwa kila sampuli ya uzuri mwanadamu atakiwa aombe ya kidunia. Kisha wa fil akhirati hasan. Sasa wa fil akhirati hasana hujengwa hapa hapa duniani kwa kuketi msikitini, kwa kufanya ibada, kwa kusoma Qur'an, ni al-a'malu al-ukhrawiyya. Leo tutaka tuzungumzie dunia hii, ni rabbana atina fid dunya hasana, tupatie mazuri ya kidunia. Tayib, mazuri ya kidunia hupatikana vipi? Mazuri ya kidunia hupatikana vipi? Mazuri ya kidunia hupatikana pale mwanadamu utakapoamini kwamba wewe mwenyewe ndiyo maisha yako, wewe ndiyo, yani maisha yako ni jukumu lako. Tahammal au hayatuka mas'uliyatuk, uhai wako ndiyo jukumu lako. Bimaana kwa muda ambao kwamba uko hai, watembea, wafanyaje, Ujue hilo ni jukumu uko nalo, ni jukumu. Mbele waenda wapi? Mbele umelenga nini? Ndiyo maisha. Lazima ujibebeshe mambo kama haya wakati wowote, pindi ukiamini au ukijibebesha masulia ya uhai wako kwa nisba 100%, ulama wasema fa innaka takunu qad khatawta alkhatwata allati tunqiluka min ahdi alfutuwa ila ahdi arrushd. Utakapobeba masulia yako 100% kwamba kila kitu ni mimi mwenyewe, basi itakuwa umepiga hatua moja kubwa sana. Ufahamu kwamba pindi nikiwa mgonjwa mimi ndiyo mwenye kujitibu. Mola ndo mwenye kuleta shifa, lakini mimi lazima ndiyo mwenye kujitibu. Mtoto wangu akiwa mgonjwa, mimi ndio mwenye kusimama kumtibu mtoto wangu. Ndio tahammal masuliyatak, kujibebesha jukumu lako. Ukishalifahamu hili, basi umepiga hatua moja kubwa sana, kwa sababu maashira almuslimin, tutakubaliana leo utapata mtu pengine ana familia yake, ana mke wake, ana mtoto wake, lakini pindi mtoto akiwa mgonjwa yuwatarajia baba yuko na mama yuko watasimamia haya mambo. Ni mambo yapo, ndo kama ile video iliyosambaa sana leo. Mke pengine yuwataka kitu, ataka sukari, amwambia nini? Mume wangu nataka sukari, amwambia muulize nani? Muulize mama. Sasa kwa nini hujajibebesha majukumu? Lakini pindi ukiwa kwenye akili yako kwamba kuna sukari itatakikana, basi huwa ni khata, itabidi uende mbio nini ile sukari. Nikiitishwa sukari isiwe mambo kamuulize nani, kamuulize mama. Sasa ukishajibebesha masuhulia 100%, basi ni hatua ya kwanza moja kabisa ya kufaulu, ambalo kwamba hili leo kwa wengi wetu limekosekana. Utapata mtu yuwafanya kazi bado yuishi katika nyumba ya baba na mama. Taban, si makosa kuishi na wazazi wako, lakini utapata kila kitu amemwemeza nani? Amemwemeza mama, amemwemeza, na ni mtu yofanya kazi, hakujibebesha majukumu. Na wakati ni mtu ambaye kwamba hasomi wala hafanyi nini, ajuazi nikitaka kula mimi nyumbani chakula kipo, nikiwa mgonjwa wazazi wako. Hiyo ni hatua moja ya kufeli. Lakini hatua moja ya kufaulu ni pindi mimi nikiwa mgonjwa, mimi ndiyo mwenye kujitibu. Kwa nitafanyaje? Utakuwa na fikra ya kujua ufanyeje pindi nikiwa mgonjwa, iwe ni mwenye kuweza kujitibu. Hii ni hatua ya kwanza muhimu sana. Kisha ulama watuambia kuna kitabu chaitwa Miftahu Saada wa Sunanun Najah cha mwandishi ambaye kwamba si wa zamani sana, kwa sababu katika maneno aliyoyanakili ni maneno ya Trump. Trump ambaye kwamba ni alikuwa rais wa Amerika wajuzi tu. Katika maneno ambayo kwamba ameyanakili, moja ni maneno ya Trump na tutayasoma, ndo ameandika masala kama haya, kitabu Miftahu Saada wa Sunani Najah, funguo za kufaulu, za kupata saada na miendo ya mtu kufaulu. Asema yambaghi lak an takuna ahlamuka wa ahdafuka kabira, yatakikaniwa ziwe ndoto zako iwe ni ndoto kubwa. Zatakiwa mtu katika fikra yake awe na tumuhat, awe na mambo makubwa mbeleni, kisha ajue yale mambo makubwa nitayafikia namna gani. Lakini ukiishi bila mipangilio yoyote ya mbele, waishi huna ndoto zozote wewe, waishi pita twende, nikiamka twende, litakavyogoma litakavyokwenda, basi tutaandamana nalo. Ni hatua moja ya kufeli. Muislamu yuwatakiwa akiinuka asubuhi awe na barnamiji ya ile siku nzima mpaka wakati wa kulala. Imam Ghazali akwambia katika Bidayatul Hidayah, panga barnamiji yako na usikubali kitu chochote kiharibu barnamiji yako isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba hakina budi. Umeinuka, panga barnamiji yako, mimi nitainuka wakati kadhaa, Nitafanya jambo kadhaa, ikifika wakati kadhaa nitafanya jambo kadhaa, mpaka utakapolala. Na usikubali kitu kiingilie kati. Ni hatua moja ya kufaulu. Al-Imam Al-Ghazali Al-Failasuf Al-Islami. Sasa na pia maisha ya mbeleni yatakuwa ni lazima uyapangilie, lazima uwe na tumuhat, lazima uwe na ndoto mbeleni. Wataka kuwa nani? Wataka kufanya nini maisha ya mbeleni? Umepanga nini mbeleni? Ama wacha nitakavyokuwa uko mbele tutajua. Ni hatua moja ya kufeli. Kwa sababu maashira almuslimin, yoyote unayemuona leo amekuwa ni mwanachuoni, leo amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa, leo amekuwa ni muhandis, amekuwa ni injinia, leo amekuwa ni kadhaa, zile ni ndoto amezipanga, alitaka kuwa vile. Hakuna mwanachuoni hata mmoja, fuatilia tarikhi, alikuja pap alipokuwa mkubwa pap akapatiwa akawa ni mwanachuoni. Hapana, ni kitu ambacho kwamba ni dream ambayo kwamba alikuwa nayo kuanzia ni mdogo. Mimi nataka kuwa shekhe, mimi nataka kuwa imamu. Unamfuatilie kila mmoja ambaye kwamba wamjua wewe, ambaye kwamba waweza kumuuliza. Mimi ni mmoja, njoo niulize. Kila mmoja alikuwa na ndoto yake. Mimi nataka kuwa shekhe, mimi nataka kuwa imamu, mimi nataka kuwa kadhaa, mimi nataka kuwa alalimu alallama. Ni mambo yale ambayo kwamba aliyaota kuanzia ni mdogo. Vile vile hata mfanyabiashara kuanzia ni mdogo, ataka mimi niwe mfanyabiashara, niwe ni tajiri, niwe ni kadhaa. Na pia bali baba humpangia maisha mtoto wake. Mimi huyu mwanangu nataka aje awe ni daia, huyu mwanangu nataka aje kuwa mfanyabiashara mkubwa, nitafanyaje? Ndio pale baba wampeleka shule mzuri, wamwangalia mtoto kipaji chake, watumia njia zote za kuhakikisha ndoto zako yule mtoto wako. Na wafi'lan, kila ambapo kwamba ndoto yako ikiwa kubwa, basi ndipo mahala utakapofikia. Lakini ndoto zako zikiwa ni za chini, basi utafikia pale pale chini. Ni kama yule kijana baba alimwambia kijana chake, baba alikuwa ni shekhe mkubwa, amwambia mtoto wake, mwanangu wewe ukiwa mkubwa ataka kuwa nani? Akamwambia, baba, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa shekhe kama wewe. Baba akamtia kofi, akamwambia, wewe mzuka sana wewe, usosema wataka kuwa kama alimamu Shafi'i, usosema wataka kuwa kama alimamu Ahmad ibn Hanbal, wasema wataka kuwa kama mimi. Sema wataka kuwa kama hao, kisha uangukie kama mimi. Sasa ukisema wataka kuwa kama mimi, utaangukia wapi? Maana utaangukia chini zaidi. Sasa kuwa na ndoto kubwa zaidi, ili hata kama hukuifikia ile, basi wewe utafikia ala qadri alhadaf. Mmoja katika wanazuoni anasema ala qadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq, kwa namna malengo yalivyokuwa makubwa, basi na mbio zitakuwa kubwa. Mfano wa Dr. Aidh al-Qarni katika La Tahzan, nakumbuka ana maneno yake asema, hebu sawirisha yule ambaye kwamba yuko kwenye mashindano ya 100 meters na yule ambaye kwamba yuwashindana mathalan 300 meters zile, asema mbio za yule na za huyu zikoje? Mbio za huyu 100 meter huwa zinakuwa ni nyingi, kwa sababu pale anapopataka wataka afike haraka, lakini huyu mbio zake huwa ni za kawaida kulingamanisha na mizunguko, mizunguko yake ni ya mbali. Sasa na mbio akazipeleka kulingamanisha na mizunguko, lakini huyu yake ni karibu, lazima sasa masafa yawe ni ya mbio zaidi. Ala qadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq, kulingamanisha na lengo linavyokuwa, basi na mbio ndivyo ambavyo kwamba zatakiwa ziwe. Mus'ab ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan, naam. Hawa Mus'ab, Urwa na Abdullah wote ni vijana wa Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ni as-sahabi al-jalil, na hawa ni vijana wa kisahaba. Kisha walikuwa na Abdul Malik ibn Marwan. Waliketi siku moja Ikawa waulizana, ni wadogo, umri hata hawajafikisha miaka 20, pengine miaka 10 na wote, maana ni wote ni age. Wakaketi siku moja, kila mmoja amuuliza mwendani wake, jamaa, wewe ukiwa mkubwa wataka kuwa nani? Kuna maneno hapa ya Trump hayo ambayo kwamba tusema kwamba Trump asema saa zote husema twalama annaka satufakkir fafakkir fi ashya kabira jidda, kila unavyofikiria fikiria mambo makubwa. Trump ana maneno haya, kila unavyofikiria fikiria mambo makubwa. Hivyo adhania Trump aliinuka tu akawa rais. Wewe wafuatilia marais wetu wote hao, si kwamba ati mtu papa shakuwa wacha mimi niwe rais. Ni ndoto alikuwa nayo ile, atakakuwa nani? Atakakuwa rais daula. Tuangalie hawa masahaba walikuwaje. Mus'ab ibn Zubair wakati waulizana, wewe ukiwa mkubwa wataka kuwa nani? Na watoto leo waulizana, watoto leo pia waulizana, wewe ukiwa mkubwa wataka kuwa nani? Basi na hawa watoto waliketi. Mus'ab ibn Zubair akasema, mimi uridu an ahkuma al-Iraq, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe ni kiongozi wa Iraq, iwe Iraq yote iko chini yangu. Malengo yake yamefikia hapo. Abdullah ibn Zubair akamwambia, mimi nadhani utasema jambo kubwa, kumbe uridu an ahkuma al-Iraq. Akamwambia, kwani wewe wafikiria kuwa nani ukiwa mkubwa? Akamwambia, mimi uridu an ahkuma al-Hijaz au uridu an ahkuma al-Arab, mimi nataka ni wahukumu Waarabu wote, bimaana mimi ndio niwe kiongozi wa Waarabu wote. Abdullah ibn Zubair. Msikize watatu ambaye kwamba ni Urwa, ambaye kwamba ni Abdul Malik ibn Marwan. Kwamba mimi nadhani utasema jambo kubwa Abdullah, kumbe wataka kwa hukumu Waarabu tu. Akaambia mimi uridu an ahkuma dunya. Abdul Malik ibn Marwan ikawa ndoto yake ni kubwa zaidi, asema yeye ataka kuwa kiongozi wa ulimwengu mzima. Urwa ibn Zubair akamwambia mimi nadhania mtataja vitu vya muhimu, kumbe mwataja hayo. Wewe wataka nini? Asema ana uridu al-akhirah, mimi nataka nini? Mimi nataka akhira. Tayeb, madha hadath? Kulingamanisha na ndoto zao, soma tarikh. Mus'ab ibn Zubair alikuja akawa ni mtawala Iraq. Abdullah ibn Zubair alikuja akawa ni mtawala wa Waarabu wakati wa mvutano yeye na Yazid ibn Muawiya. Ukisoma tarikh, ukija ukimsoma Mus'ab ibn ukija ukimsoma Abdul Malik ibn Marwan alikuja kuwa ni khalifa katika Daulatul Umawiya. Ukimsoma Urwa ibn Zubair alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, kwa sababu yeye alisema nini? Uridu al-akhirah. Sasa hawa walikuwa na ahlam, walikuwa na ahdaf, walikuwa na vision, wakazifikia zile vision zao kwa kutumia mission, kwa sababu huwezi kufikia mahala ambapo kwamba wataka kufikia, lazima ufuate zile khatawat ambazo kwamba zatakikaniwa. Ibn Ataillahi al-Iskandari ana maneno yake asema, arrajau alladhi ma qaranahu amalun fahiya umniya, matamaniwa, matakwa ambayo kwamba hayana amali zozote, basi huwa hayo ni matamaniwa tu. Mimi nitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, kisha wewe ni kulala tu, huna biashara hata ya njugu ambayo kwamba waifanya. Takuwaje mambo haya? Hayendi. La hakadha ya Saadu turadul ibil, hayendi mambo namna hii. Mimi nitaka nikiwa mkubwa au nikifikia umri fulani niwe mfanyabiashara mkubwa, kisha huna hata hatua yoyote ambayo kwamba waifanya ambayo kwamba itakuwezesha kufika mahala kama kule. Ni vitu ambavyo kwamba haviwezekani. La hakadha ya Saadu turadu al-ibil, mambo hayapelekwi namna hii. Ala kadri alhadaf takunu sur'atu al-intilaq. Mmoja katika wafailasufa tuambia, asema idha lam tala amamaka ahdafan wadhiha fala talumanna illa nafsaka ala adami bulughika fi ayi shay au li ayi shay. Kama hauna malengo yaliokuwa wazi, basi usimlaumu mtu yoyote kutofikia mahala kokote. Yani wewe huna lengo lolote mbele, basi usimlaumu yoyote kama hukufikia mahala, kwa sababu hukutaka kufikia kule mahala. Mtu akitaka kufika mahala fulani Leo mtu mathalan wataka kusafiri kwenda Nairobi, hivi itawezekana wewe ulale kesho uende Nairobi? Iwe kesho wewe uko Nairobi? Haiwezekani. Lazima utaenda kukata tikiti, kama ni online au utafanyaje, utaenda kulitapilia basi mahala lilipo, kisha ndo utafika wapi? Nairobi. Lengo lako lilikuwa ni kufika Nairobi, ukafuata khatawat ambazo kwamba zitaweza kukufikisha wewe Nairobi. Basi na vile vile kufaulu katika jambo, kuyafikia malengo yako ambayo kwamba wataka kuyafikia, lazima ufuate khatawat, lazima ufuate khatawat ambazo kwamba watakiwa, ambazo kwamba zitakuwezesha kufika mahala kama pale. Leo maashara almuslimin, watu waishi wata fulani akipata nitafaidika na yeye, yani waishi kwa kumtegemea mtu fulani, ambapo kwamba haya ni maisha mabovu sana. Mmoja katika mafailasufa kwambia, wewe uketi ukimhitajia tajiri, wafanya kazi chini ya tajiri, huyu yuanisikiza nisemalo naam, haya akifa utaenda wapi? Wakati wewe umemshika mtu mkono, huyu mimi ndo mkubwa hapo. Kwa sababu gani? Wewe uelewana na yule bosi. Akifa umejipanga vipi? Ni moja katika hatua ambazo kwamba za kufeli. Katika tabia ya simba, wasema ulama, katika tabia ya simba, la yaakulu farisata ghairihi. Simba tabia yake hali kiwindwa kilowindwa na mwindani wake, hakili mpaka kiwindwa akiwinde yeye, uradhi aketinda, lakini kiwindwa ni lazima akiwinde yeye mwenyewe ndio apate nini? Apate kukila. Na kwa sababu hini na kwa sampuli hini ndo watu wamefikia mahala ambapo kwamba leo twaona wamefikia. Tusisubiri mali za kurithi. Au saa zingine mtu muona mtu amefika, wirathi ule, wirathi ndio uliofikisha pale. Sasa wewe huna wirathi. Au ni wangapi ambao kwamba wamefikia mahala walipofikia bila wirathi? Ni kwa juhudi zao. Fanya, hakuna ambaye kwamba ameandikwa kwa maskini. Amini nguvu zako, amini kwamba waweza, na Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe. Matatizo makubwa ambayo kwamba nikimalizia tuko nayo katika mafailasufi, akwambia utampata, asema wale wote waliofeli, wale wote waliofeli ni mtu mathalan ataka kufanya jambo fulani, mathalan ala sabili mithal, mimi nitaka nikiwa mkubwa mimi niwe na gari langu, lakini itawezekana basi mimi kuwa na gari? Ni hatua moja ya kufeli. Lakini wale waliofaulu, mimi nitaka niwe na gari, nitafanyaje mpaka niwe nalo gari? Yuwatafuta khatawat za kufanya mpaka awe atalipata vipi lile gari. Kisha siku zote mahala ambapo kwamba wataka kupategemea au ile lengo ambalo kwamba walitaka, ni lazima uliangalie ni lengo aina gani, lisiwe ni lengo bovu. Katika maneno ambayo kwamba tumeyasoma, asema wewe angalia, mathalan ukitaka kuiegemesha ngazi kwenye ukuta, lazima ile ngazi iwe, lazima ule ukuta kwanza uwe ni strong. Wajuazi mimi lengo na langu ni hili, lakini lengo lenyewe ni lengo naam. Hiyo ukuta wenyewe ni strong, lakini sasa ngazi ukiweka kwenye ukuta mbovu utafanyaje? Utaanguka. Sasa ni kama ambao kwamba umeweka malengo yako katika mahala ambapo kwamba sipo. Maashara almuslimin, tahammal mas'uliyata hayatik, ndio meseji yetu ya leo. Beba majukumu ya maisha yako, hakuna ambaye kwamba atakubebea. Usisubiri mpaka umefikia mahala watu wakuombea ufe. Naam, fikia mahala watu kuombea ufe, hukujipanga na lolote. Sasa umekuwa ni thakili mathalan, umekuwa ni mgonjwa, umekuwa ni kadhaa, hukujipanga na lolote, hukujipanga wewe, hukuwapangia watoto wako. Sasa umeketi ndani ya nyumba, ni mzigo kwa watu. Watu wote sasa wakuchangie wewe. Ndo pale waombezewa nini? Waombezewa kufa. Afadhali afya akapumzike. Lakini hebu sawirishe wewe una chako wewe, iwe watu wala pengine kupitia Wewe watu wa kutegemea, jamii ya kutegemea, wadhana utaombezewa kufa wewe. Watu wataswali usiku mzima ili wewe usife. Kwa sababu gani? Kwa sababu wawanufaisha. Lakini wewe leo ni mzigo, ni mgonjwa, ndio pale fadhali ya Rabbi, kama mauti ni kheri yake mtoe. Sio kwamba kama uhai ni kheri kwake, kama mauti ni kheri kwake ya Rabbi mtoe. Tahammal mas'uliyata hayatik, Mola tuwafikie. Mola ajalie haya tuliyosema ingie katika fi mizani hasanatina, na iwe ni wenye kuyafanyia tatbiq na ni wenye kuyatia akilini, ili tufikie mahala ambapo kwamba ni pazuri, na Mola ndio mwenye kutia taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.